Habari za muda huu mtazamaji wa Television Tumaini popote pale ulipo, bila shaka ujambo na karibu katika Tumaini Habari. Msomaji wako ni mimi Frank Godfrey. Tuianze Tumaini Habari tukianza na muktasari wake. Serikali yatenga zaidi ya shilingi bilioni 500 ukarabati na matengenezo ya barabara hapa nchini. Wakulima wafungua mashtaka kuhusu stakabadhi ghalani. Zelensky ashinikiza mpango wa amani Ukraine. Na katika habari za burudani na michezo, Yanga yatua Dar es Salaam kujipanga kwa fainali ya CAF. Na mtazamaji, nikukaribishe tuianze Tumaini Habari hadi tamati yake, tukianzia taarifa zetu huko mkoani Dodoma. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameongoza kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, yaani NEC. Kikao hicho kimefanyika kwenye ukumbi wa NEC White House CCM makao makuu jijini Dodoma. Baadhi ya wakulima na wafanyabiashara wa mazao ya soya, lishe, ufuta na mbaazi wamekwenda Mahakama Kuu Kanda ya Songea kufungua shtaka la kupinga waraka uliotolewa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma unaowazuia wakulima hao na wafanyabiashara kuuza wala kununua mazao hayo kinyume na stakabadhi ghalani. Kutoka Songea, Geoffrey Nilai ana taarifa zaidi.
Kusudio letu ni kutuacha huru katika mfumo wa kazi zetu, kwa sababu sisi ni wakulima, tunapolima tunataraji kupata mafanikio pale tunapokuwa na shida zetu.
Mapema hii leo saa 5 asubuhi, kundi la wakulima na wafanyabiashara walijaa Mahakama Kuu kuwasilisha shtaka la kupinga mwongozo wa stakabadhi ghalani kwa madai kuwa unakandamiza uhuru wa mkulima kutumia mazao yake atakavyo, ambapo mwongozo unawataka mazao ya soya, ufuta na mbaazi yauzwe kwa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Mkulima muache, anayetaka kupeleka stakabadhi ghalani apeleke, anayetaka kupeleka sehemu nyingine apeleke. Sio lazima wanatumia mpaka nani kamati za ulinzi, polisi wanatumia kwa ajili ya kumkamata mkulima amebeba soya zake. La msingi sisi kubwa ni kukataa tu stakabadhi ghalani, na kama wanaona wao ina tija basi waweke pale stakabadhi ghalani, na wanunuzi wengine wakiwepo, mkulima achague yeye. Yaani hapa neno moja tu kwamba mkulima asibuguziwe, apeleke na kutaka wao.
Wakulima hao wanatetewa na wakili msomi Eliselius Ndunguru, ambapo wakulima waliojiorodhesha na kufungua shtaka hilo wamefikia 182. Hivyo wakili Ndunguru amefungua shtaka kwa hati ya dharura Mahakama Kuu Kanda ya Songea ili mahakama ione haja ya kusikiliza shauri hilo kwa wakati kabla ya kuanza kwa soko la mnada Mei 24.
Wakulima wanapaswa kuwa watulivu kwa kuwa chombo cha mwisho cha kutatua migogoro inapokuwa imetokea baina ya mtu au baina ya wananchi na serikali ni mahakama, kwa sababu kinachobishaniwa hapa ni uhalali wa huo waraka ambao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameutoa. Kwa hiyo uhalali wa maamuzi ambayo mamlaka ya serikali inakuwa imeutoa unatakiwa unapaswa kuamuliwa na mahakama. Mahakama ina uwezo wa kusema kama waraka huo ni halali au sio halali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Ruvuma Tito Mbilinyi Mwiramba amezungumza na waandishi wa habari nje ya Mahakama Kuu. Amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aingilie kati jambo hilo kwa kuwa linawanyima haki wakulima na wafanyabiashara.
Na hapa wakulima wameahidi kwamba kama hili swala halitasikilizwa wako tayari kukodi hata kosa wafike kwa Samia moja kwa moja wakaeleze kilio chao hiki ambacho wanalalamika mkoa wa Ruvuma. Wakulima kwa kweli mkoa wa Ruvuma wana malalamiko. Unajua serikali ya mkoa inasema kwamba haya madai ni ya wafanyabiashara. Hawajui hawa wafanyabiashara mnaosema ni wakulima ndio wanaolima mashamba makubwa kuliko wakulima wenyewe wa vijijini.
Ndio hawa wanalalamika vile vile kutokana na wao wanalima na kuuza. Sasa kama wamelima kosa kwenda kuuza mali yao.
Hivi karibuni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Ruvuma imetoa mwongozo wa mazao ya soya, ufuta na mbaazi yatauzwa kwa njia ya stakabadhi ghalani na ni marufuku kwa mtu yeyote kusafirisha kinyume na utaratibu uliopangwa, na kwamba magetini yataimarishwa ulinzi. Watakaobainika kukutwa na mbaazi, soya na ufuta wanasafirisha mazao hayo atalipa faini ya shilingi 200,000 au kifungo gerezani. Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Geoffrey Nilahi kutoka huko mkoani Ruvuma. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema serikali itahakikisha barabara kuu na zile za mikoa zinapitika kipindi chote cha mwaka 2023-2024. Hii ni baada ya serikali kutenga zaidi ya shilingi bilioni 500 kwa ajili ya matengenezo pamoja na ukarabati. Tupate taarifa zaidi.
Fedha hizo za mfuko wa barabara zimeelekezwa kwa wakala wa barabara Tanzania TANROADS na zingine zikipelekwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Akiwasilisha bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi iliyosomwa bungeni jijini Dodoma, Waziri Profesa Makame Mbarawa amesema fedha zilizoelekezwa wizarani ni kwa ajili ya ukarabati wa barabara za mikoa, upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara, ukarabati na ununuzi wa vivuko, usalama barabarani pamoja na usimamizi na ufuatiliaji wa miradi hiyo.
Ni ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara yenye urefu wa kilomita 470 pamoja na ukarabati wa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 33. Kazi nyingine ni kuendelea na ujenzi wa madaraja makuu manne: daraja la Kigongo Busisi huko Mwanza, daraja la Gerezani huko Dar es Salaam, daraja la Pangani na daraja la Wami mkoani Pwani.
Akitoa mchanganuo wa baadhi ya fedha hizo, Waziri Profesa Mbarawa amesema shilingi bilioni 59.406 zilizotengwa kwa ajili ya wizara na shilingi bilioni 15.820 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara za urefu wa kilomita 7177.91.
Zilitengewa jumla ya shilingi bilioni 44.293 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, jumla ya shilingi bilioni 32.893 sawa na asilimia 74.26 fedha zilizoidhinishwa na Bunge zilikuwa zimetolewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida.
Pia Waziri Profesa Mbarawa amebainisha kuwa kiasi cha shilingi bilioni 4.467 zimeelekezwa katika usimamizi na ufuatiliaji wa miradi inayotekelezwa na Wizara ya Sekta ya Ujenzi pamoja na kujenga uwezo wa watumishi. Maria Joseph, Tumaini Habari.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax ametoa mwito kwa wanadiaspora kujisajili katika mfumo maalumu wa kidigitali ili kuwa na jukwaa la pamoja. Mwandishi wetu ana ripoti zaidi.
Ni katika uzinduzi rasmi wa mfumo wa kidigitali wa kuwasajili wanadiaspora wenye asili ya Tanzania uliofanyika jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika tukio hilo, waziri wa mambo ya nje Dr. Stergomena Tax amesema moja ya jukumu la jukwaa hilo ni kuratibu na kusimamia Watanzania waliopo nje ya nchi.
Tulitambua umuhimu wa kuwasajili sasa hawa diaspora wetu kwa mfumo wa kidijitali. Mfumo huu utasaidia balozi yetu kuachana na utaratibu wa zamani au wa sasa wa kuwasajili kwa kutumia vitabu balozini na kuwezesha kusajili kimitandao. Sasa vitabu sijui utakuwa navyo vingapi, na hivyo vitabu unapoenda kutafuta taarifa inakuchukua muda gani? Kwa sababu kitabu inabidi upekue, lakini unapotumia mfumo wa kidijitali inakurahisishia sana, inamrahisishia anayekwenda kujisajili, lakini na yule anayetaka kutumia takwimu hizo.
Awali akizungumza katika uzinduzi huo, katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje Balozi Samuel Shelukindo akazungumzia kuhusu mfumo huo na faida zake.
Diaspora wenyewe wataweza kupata huduma maalum zitakazopatikana kupitia mfumo huo.
Ambazo zitakidhi mahitaji yao kama vile huduma za kibenki, hifadhi ya jamii, fursa za uwekezaji, biashara na masoko, masuala ya uhamiaji, vitambulisho vya taifa na huduma nyingine muhimu ambazo zitafikiwa kwa urahisi kupitia mfumo wa DDH.
Dr. Anna Makakala ni kamishna jenerali wa uhamiaji nchini. Anaona mfumo huo utasaidia kutambua hoja na malalamiko ya Watanzania waishio nje ya nchi.
Na kwanza utahamasisha diaspora kujisajili na kujua wanafanya nini nje ya nchi na pia kujua hadhi zao huko walipo, ili sisi uhamiaji kutoa huduma kwa urahisi kama huduma za passport au huduma za vibali au huduma za visa. Lakini sasa baada ya kuwajua wao kwamba hawa ni diaspora, kwa hiyo na hadhi maalum itakayokuwepo itaturahisishia sisi kama uhamiaji kutoa huduma kwa haraka na kwa rahisi kabisa.
Nao baadhi ya wanadiaspora waliohudhuria tukio hilo wakatoa maoni yao kuhusu mfumo huo utakaowaunganisha kwa pamoja.
Ni jambo kubwa leo kuhudhuria hapa na kuona kwamba serikali inawatambua sasa wanadiaspora na imeenda kwenye hatua ya kwenda kutengeneza digital hub. Nimependa sana kwamba Tanzania haijakuwa kama kisiwa kujitenga katika hili, kwa sababu nafikiri sisi sote tunaelewa umuhimu wa diaspora.
Huu ni mwanzo mzuri sana, na tunakwenda kwenye hadhi maalum itakuwa ni the perfect thing in my opinion. Yes, najua uraia pacha itakuwa bado ni issue kubwa zaidi, lakini inaenda katika mazingira mazuri mno, lakini kubwa zaidi ni kuwashirikisha diaspora wenyewe.
Kupitia mfumo huu ambao ni rafiki, mimi nadhani utapelekea watu wengi kuweza kujisajili kwa urahisi ili taarifa zao ziwepo pale.
Mfumo wa kusajili diaspora kidigitali utatoa fursa kwa serikali kutambua idadi ya Watanzania waishio nje ya nchi na Watanzania hao kupata fursa mbalimbali. Waziri Suka, Tumaini Habari.
Asante Waziri Suka kwa taarifa hiyo. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema serikali ipo kwenye mkakati wa uboreshaji wa vyuo vya ufundi hapa nchini ili kutoa elimu bora katika kuwasaidia vijana kukabiliana na changamoto ya ajira. Teddy Kilanga ana taarifa zaidi kutoka huko mkoani Arusha.
Akizungumza jijini Arusha katika maonesho ya pili ya elimu ya ufundi na mafunzo stadi, Profesa Mkenda amesema ufundishaji wa elimu ya vitendo utatokana na mahitaji ya wazalishaji wa bidhaa.
Sasa tunajenga VETA mpya 64 katika wilaya, alafu kimoja cha mkoa. Tunaongeza uwezo wetu mkubwa sana wa kufundisha vijana katika vyuo vyetu vya ufundi hivi.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo Stadi NACTVET, Adolf Luteyuga anabainisha changamoto ya utoaji wa elimu ya vitendo kwa wanafunzi.
Baraza katika kutekeleza majukumu yake, zipo changamoto katika utoaji wa mafunzo hayo, mathalan ukosefu wa maeneo ya kutosha ya mafunzo kwa vitendo. Lingine linalosumbua ni kukosekana kwa takwimu sahihi za mahitaji ya wataalamu katika kila fani husika.
Nao baadhi ya wadau wanaeleza tija ya maonesho hayo.
Kwenye upande wa magari kwamba tunakuja na kozi ambayo kiukweli tumeshaizamiria, tumeshaandaa mitaala yake. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vitu ambavyo ni adimu.
Kwa sasa hivi ametoa kiasi cha shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi kwenye kila wilaya na pia kujenga chuo kingine cha mkoa.
Kutoka hapa mkoani Arusha, Teddy Kilanga, Tumaini Habari.
Ofisi ya Bodi ya Utalii Tanzania TTB Kanda ya Ziwa imeahidi kushirikiana na koo za watu mashuhuri wakiwemo machifu na watemi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za kihistoria za watu hao kwa ajili ya kuenzi utalii wa utamaduni. Mwanahabari wetu Mabere Makubi ana ripoti kutoka huko jijini Mwanza.
Kauli hiyo inatolewa jijini Mwanza na afisa msimamizi Bodi ya Utalii Tanzania TTB Kanda ya Ziwa, Gloria Mnihambo.
Tunawashauri wale wahusika, hasa wale watu wa ukoo, zile koo husika za wale watu maarufu, na pia wale watu wa halmashauri ambao yale makaburi yapo. Tunawashauri kwamba watunze historia za wale watu.
Wanufaika wa elimu hiyo ya uhamasishaji wananchi kutembelea vivutio vya utalii wa ndani Ni wanafunzi wa chuo cha Benki Kuu Mwanza pamoja na wajasiriamali wanaoshiriki kongamano la biashara lililoandaliwa na shirika lisilokuwa la serikali la Community Empowerment and Transformation Organization SETO.
Tanzania tuna vivutio vingi vya utalii. Haimaanishi kwamba ni lazima iwe hifadhi ya taifa au hifadhi ya kawaida, bali hata utamaduni wetu pia ni chanzo kikuu cha utalii.
Kwa hiyo ni wakati wao sasa kujua Mwanza kuna nini, kuna vivutio gani, kuna kacha gani ambayo iko hapa ina present Mwanza yetu.
Mara nyingi tumezoea ni watalii wanaokuja, lakini sisi wenyewe tulikuwa hatujathamini kitu cha kwetu ndani. Lakini kupitia semina hii ya SETO, lakini kupitia mafunzo mengi yaliyotolewa kwa siku ya leo, tumejifunza kitu kikubwa sana.
Tanzania bado iko na nafasi lakini na fursa za watu kuja kutembelea na kuona vivutio. Na mwezi wa 9 tarehe 23 mimi ninapanda mlima Kilimanjaro kuhamasisha pia kutembelea hivyo vivutio vya Tanzania ikiwemo mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo nataka kuwaomba wote ambao mnaweza kunisikiliza na kuniona, njooni twendeni tukatembelee vivutio vya Tanzania.
Asante Mabere Makubi kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tuelekee sasa mkoani Morogoro. Watu 23 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma mbalimbali ikiwemo wizi wa mtandaoni, madawa ya kulevya na wizi wa simu kwa kutumia bodaboda maarufu kwa jina la vishandu baada ya kufanyika kwa operesheni maalumu iliyoanza mwezi huu.
Jeshi la polisi lilimkamata Rajabu Salum Selemani. Yeye alikuwa anasafirisha kilo 140 za bangi kwenye gari namba T 797 CEK aina ya Noah. Aidha, katika wilaya ya Morogoro huko eneo la Junior Seminari wamekamatwa watu watatu wakiwa wanasafirisha kilo 60 za dawa za kulevya aina ya bangi wakitumia usafiri wa bajaji. Wenyewe mbinu waliotumia ni kuzificha kwenye maboksi. Watu hao ni Ernest Petro, yeye ana miaka 25, mkazi wa Kilosa, Mauone Msakila miaka 28, mkazi wa Kilosa, na Shabani Kasimu, yeye ni dereva wa bajaji.
Wakati kimbunga cha Mocha kikisababisha dhoruba kali zaidi kuwahi kuikumba Ghuba ya Bengal katika kipindi cha mwongo mmoja, tayari kimbunga hicho kimesababisha maafa makubwa kwa mamilioni ya watu na kupelekea wawe kwenye mazingira magumu huko nchini Myanmar. Tupate simulizi zaidi.
Mvua kubwa na upepo vimesababisha mafuriko, maporomoko ya ardhi na kuharibu nyumba zaidi ya 1000 pamoja na uharibifu mkubwa wa miundombinu Bangladeshi na Myanmar. Kaya katika vitongoji vingi na maeneo ya watu waliohama katika maeneo ya mabondeni wamepoteza akiba kubwa ya chakula. Vifaa muhimu kama hospitali na shule vimeharibiwa. Katika mji mkuu wa jimbo la Sittwe, mawasiliano na njia za umeme katika eneo hili la Myanmar vimekatizwa.
The World Food Program has already started rapid food distributions to populations in extreme need in Rakhine and in Magway, and is going to be expanded further in the coming days.
Mpango wa Chakula Duniani tayari umeanza kusambaza chakula kwa watu wenye mahitaji makubwa katika eneo la Rakhine na Magway, na litaongeza zaidi siku zijazo. Tunatarajia kufikia angalau watu 800,000 ambao wanazingatiwa kuwa na mahitaji makubwa.
We hope to reach at least 800,000 people
Timu zetu ziko kwenye eneo la tukio kufanya kazi kwa masaa 24 ili kufanya chochote kinachowezekana kuongeza msaada kufikia wale wote wanaohitaji popote walipo.
who are considered in greatest need. Our teams are on the ground working around the clock to do whatever they can to scale up assistance to reach all those in need wherever they are.
Wakati WFP inafanya kazi na washirika kutathmini ukubwa kamili wa maafa, makadirio ya awali yanaonyesha kuwa angalau watu 800,000 katika njia ya moja kwa moja ya kimbunga hicho watahitaji msaada wa dharura wa chakula nchini Myanmar, mara mbili ya idadi ikilinganishwa na kabla ya dhoruba. WFP inahitaji dola za Kimarekani milioni 60 hadi mwisho wa mwaka ili kutoa msaada wa chakula cha kuokoa maisha nchini Myanmar kwa watu milioni 2.1 walioathiriwa na majanga mengi na magumu, ikiwa ni pamoja na dola za Kimarekani milioni 38 baada ya kimbunga Mocha.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Myanmar inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Ni kusii endelea kuwa pamoja nasi, kwani kuna mengi ambayo tumekusanyia siku hii ya leo. Tupate mapumziko mafupi kabla ya kusonga mbele. Na mtazamaji, tumerejea na kama unajiunga nasi ni Tumaini Habari na tunasonga mbele na Tumaini Habari.
Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel amesema serikali kupitia Wizara ya Afya imetenga hekari 90,000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo maalumu cha magonjwa ya mlipuko ikiwemo ugonjwa wa Marburg katika mkoa wa Kagera kutokana na mwingiliano wa wananchi kutoka nchi jirani ya mkoa huo. Tupate taarifa zaidi.
Dkt. Mollel amesema hayo wakati akijibu swali la Mheshimiwa Bernabetha Kasabago Mushusha katika mkutano wa 11 kikao cha 30 bungeni jijini Dodoma.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Kagera una hospitali kubwa ya rufaa ya mkoa ambapo kwa mwaka wa fedha 2022/23 serikali imekamilisha jengo la huduma za dharura EMD ambalo limegharimu milioni 560, jengo la uangalizi yaani ICU lililogharimu milioni 650, jengo la huduma za mionzi radiology lililogharimu milioni 237, nyumba ya mtumishi iliyogharimu milioni 90, pamoja na ununuzi na ufungaji wa mashine ya CT scan ambayo imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 810 na huduma zimeanza kutolewa.
Amesema sambamba na kuwajengea kituo hicho kitakachowasaidia kuwatenga wagonjwa wenye magonjwa ya mlipuko, pia serikali itaendelea kuboresha huduma katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kwa kutenga zaidi ya bilioni 4 ili wananchi wa mkoa huo na nchi jirani waendelee kunufaika na huduma hizo. Aidha, Dkt. Mollel amesema kwa mwaka wa fedha 2022/2023 serikali imekamilisha hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera kwa ujenzi wa jengo la huduma za dharura EMD ambalo limegharimu zaidi ya shilingi milioni 560,000.
Tumeshapata eka 90 ndani ya mkoa wenu wa Kagera kwa ajili ya kujenga hiyo isolation center.
Pamoja na hayo, Dr. Mollel amesema licha ya kuboresha miundombinu katika hospitali hiyo, wizara imefanya ununuzi na ufungaji wa mashine ya CT scan ambayo imegharimu zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 1. Tayari huduma zinaendelea kutolewa katika hospitali hiyo.
Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC limewataka wasimamizi wa sehemu za starehe na viongozi wa baadhi ya makanisa yanayofanya shughuli zake usiku kuhakikisha kuwa wanatafuta namna mbadala ya kuweza kupunguza kelele uchafuzi zinazotoka katika maeneo hayo. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Meneja wa kanda ya kaskazini Baraza la Mazingira NEMC Lewis Nzali anatoa wito huo kwenye semina ya viongozi wa dini na wamiliki wa kumbi za starehe iliyofanyika mkoani Kilimanjaro.
Kwa hiyo yeyote atakayekiuka yale ambayo yameainishwa na sheria na kanuni zake atakutana na adhabu kama hizo.
Kwa upande wao, wadau wanaoshiriki semina hiyo wakaelezea umuhimu wa semina hiyo.
Hii ni elimu ambayo kwa kweli wengi tulikuwa tunayo na tunamshukuru Mungu tu kwa kifupi kwamba tumeipata hii elimu na tunaweza kuielezea kwa watu wengine, angalau basi mji wetu sasa uwe na amani na sauti itoke ya kueleweka na mambo yaende vizuri na tuweze kufanya kazi zetu kwa utaratibu na kwa sheria ambazo zilizopo.
Tumejifunza leo kwamba mchana ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku, lakini pia tumejua kama usiku tunataka kuendelea tunapaswa kuwa na vibali, lakini pia kutii sheria bila shuruti.
Kikao hicho cha wadau kimeandaliwa kwa ushirikiano wa Manispaa ya Moshi kupitia mkuu wa kitengo cha uhifadhi wa mazingira Manispaa ya Moshi Uhuru Mwembe anaelezea sababu ya kuitisha semina hiyo.
Leo hii tulikuwa na kikao, leo tarehe 29 tulikuwa na kikao cha wadau wa kutoa huduma za kiroho, wadau wa baa na kumbi za starehe, lakini pia tuwashirikisha pia watendaji wa kata. Tulikuwa na ajenda moja tu ya swala la kelele.
Kufanyika kwa semina hiyo ni kuhakikisha sheria za nchi zinafuatwa na watu wanafanya biashara bila kuathiri mtu yoyote.
Wakala wa vipimo mkoa wa Mwanza umewataka wafanyabiashara wa soko la samaki la kimataifa Kirumba Mwaloni wilayani Ilemela kuepuka tabia ya kufungasha magunia yanayozidi uzito wa kilo 100 maarufu kama lumbesa, na watakaobainika kukaidi agizo hilo watakamatwa na kutozwa faini ya kuanzia shilingi 100,000 hadi shilingi milioni 20. Tupate taarifa zaidi.
Onyo hilo limetolewa na afisa vipimo mwandamizi mkoa wa Mwanza Ilalius Mnyavanu wakati akizungumza na wafanyabiashara wa soko hilo, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya vipimo duniani kwa mwaka huu.
Pamoja na ufungashaji, kuna swala la lumbesa. Tunawasihi wafanyabiashara waweze kufungasha kwa kadri na mujibu wa sheria inavyotaka. Kwa mfano, gunia uzito halitakiwi kuzidi kilo 100. Mwisho ni kilo 100 na kushuka chini. Zaidi ya hapo itakuwa ni makosa kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura namba 340.
Matumizi ya vipimo yanapaswa yazingatiwe kuanzia kwa mzalishaji viwandani mpaka kwa mlaji wa mwisho. Nia ni nini? Ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa, kunakuwa na ulinganifu, kwamba mzalishaji kama amezalisha chakula, iwe ni mahindi, iwe ni mpunga au kitu chochote, basi akitoe kwa kutumia vipimo sahihi.
Mnyavanu pia amegusia zoezi la uhakiki wa mizani za kununulia zao la pamba linaloendelea katika wilaya za Magu, Misungwi na Kwimba mkoani Mwanza baada ya kuanza kwa msimu wa ununuzi wa zao hilo.
Tumeshafanya hilo zoezi na bado tunaendelea nalo. Tunazipima zile zinazobainika kwamba zina mapungufu zinafanyiwa marekebisho, tunaziwekea stika na sili.
Mwenyekiti wa soko la samaki la kimataifa Kirumba Mwaloni Fikiri Magafu pamoja na baadhi ya wafanyabiashara wengine wa soko hilo wanaelezea umuhimu wa matumizi ya vipimo katika sekta ya chakula.
Vipimo vimekuwa ni msaada mkubwa wa wafanyabiashara wa kutokupunjika au kupunja kwa wale wanunuzi wanaokuja sokoni hapa. Na ukiangalia kwa ujumla sokoni hapa biashara nyingi zinafanywa kwa vipimo, kwa mizani. Iko mizani ya kawaida kama hii unavyoiona, na pia kuna mizani ya digital.
Na washauri watu wanaotumia mizani kwa kulegeza mizani pekee, wao ndio watu naowashauri, lakini mizani ina faida, ili mgeni akija hapa kwenye soko letu la Mwaloni Kirumba apime ujazo na alizike. Kwa kama kuna watu wengine ambao wako tofauti na kulegeza mizani, serikali ichukue hatua kubwa dhidi ya watu.
Tulikuwa tunatumia zamani vipimo vya nani vya madumu, lakini kulingana na wale watu wanaotoka mbalimbali hawajui maana ya madumu, ndio tukaonelea kwamba tutumie mzani ili hata yule mteja wa nje alizike na kile kitu anachokitoa, kwa sababu anatuletea hela.
Kabla ya hizi mizani hazijaja hizi, walikuwa wengine unakuta anapandisha kining'iniza junia, mara anakandamiza mguu, unaona? Yaani mguu anaubana, kwa hiyo junia linaonekana kama lina kilo nyingi au linakuwa lina kilo ndogo. Lakini toka zimekuja hizi mizani mimi naona zimekaa sawa, hakuna hiyo tena tabia umsoko.
Zaidi ya wakazi 100,000 katika halmashauri ya wilaya ya Tarime mkoani Mara wameanza kunufaika na miradi mbalimbali ya maendeleo inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 7 kutoka kampuni ya Barrick North Mara. Mwandishi wetu wa mkoani Mara ametumia taarifa inayosomwa hapa studioni.
Kijiji cha Nyamongo kilicho na wakazi zaidi ya 31,000 kati ya maeneo nchini yanayonufaika kwa kiasi kikubwa na uwepo wa shughuli za uchimbaji wa madini ya dhahabu zinazofanywa na mgodi wa Barrick North Mara wilayani Tarime. Vijana katika kijiji hiki wameamua kujiajiri na kujiingizia kipato kutokana na uwepo wa mzunguko mkubwa wa fedha unaotokana na ujio wa wageni na watumishi wa kampuni hiyo.
Mchango wa mgodi katika maisha yetu ya kila siku ni namna jinsi ulivyosogeza maji karibu na wananchi, hasa pembezoni mwa barabara.
Tulikuwa tunakwenda kufuata maji mbali visimani, lakini kwa sasa mgodi umehusika. Tunasema umehusika kwa sababu umesogezea huduma karibu.
Umesaidia vijana wengi ajira, na ukweli kabisa hata vipato tunaofanya mitaani, kwa mfano kama kuna kaoshi hapa tunafanya kazi kaoshi, ingekuwa si mgodi singeweka kaoshi hapa, kwa sababu tunapata kipato kupitia Watu wengi wanaokuja hapa.
Meneja mahusiano wa kampuni ya Barrick North Mara, Francis Wadi, anasema kutokana na faida itokanayo katika shughuli ya uchimbaji wa madini, kampuni hiyo imetoa zaidi ya shilingi bilioni 7 ili kuboresha huduma za jamii.
Taratibu tulioweka hapa ni kwamba kila wakia moja tunalipa $6. Kwa hiyo kwa takribani katika mgodi wetu hapa kwa mwaka tunatoa takribani dola 1,800,000 ambazo hizo zinaenda kwenye utekelezaji wa miradi ya kijamii.
Katika tafiti zilizofanywa katika maeneo yanayozungukwa na mgodi huo, imebainika kuwa kiasi hicho cha fedha kingeweza kuongezeka iwapo watu wachache wangeacha kujinufaisha kupitia madai hewa ya fidia za mazao na majengo. Fedha zilizotolewa na kampuni hiyo ni kutekeleza miradi zaidi ya 80 iliyopo katika vijiji 11 vya halmashauri ya wilaya Tarime mkoani Mara.
Na kwa mara nyingine, hali ya nchini Sudani na watu wa Ukraini waliouawa imekumbushwa na kiongozi wa Kanisa Katoliki ulimwenguni Baba Mtakatifu katika siku ya maadhimisho ya mawasiliano duniani na Juma la Laudato Si. Mwandishi wetu ana ripoti zaidi.
Baba Mtakatifu Francisco Dominika ya Mei 21 mwaka 2023 mara baada ya sala Malkia wa Mbingu kwa mahujaji na waamini wote waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro amesema hali inazidi kuwa mbaya ingawa ni mwezi tayari umeshapita. Kwa mujibu wa Baba Mtakatifu, moyo ndio unaotusukuma kuelekea mawasiliano ya wazi na ya kukaribisha. Amewasalimia pia waandishi wa habari na waendesha mawasiliano waliofika na kuwashukuru kwa kazi yao nzuri. Pia amelishukuru Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Fungamani ya Binadamu na asasi nyingine zinazofuata kwa ajili ya Laudato Si na kukaribisha kila mtu kushiriki kwa ajili ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja. Baba Mtakatifu amesema kuna haja kubwa ya kuchanganya ujuzi na ubunifu. Maafa ya hivi karibuni pia yanatukumbusha hilo, kama vile mafuriko ambayo yamekumba Emilia Romagna katika siku za hivi karibuni, ambayo yamesababishwa na idadi ya watu wake.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Vatican inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Nikusi endelea kuwa pamoja nasi. Na mtazamaji, tumerejea, ni wasaa sasa wa habari za biashara na uchumi. Na katika biashara tuelekee huko mkoani Mwanza. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB imekutana na wadau pamoja na wafanyabiashara wa nafaka kwa lengo la kujadili fursa za kufanya biashara na bodi hiyo. Mwandishi wetu wa mkoani Mwanza ana ripoti zaidi.
Wakulima, watafiti, wakuu wa taasisi na wafanya biashara wa mazao mbalimbali kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wameishauri bodi hiyo kuja na mipango itakayosaidia kutatua changamoto za masoko na bei pamoja na kuainisha aina ya mazao yanayofaa kwa uzalishaji.
Kutokana na ujio wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, ina maana moja kwa moja wakulima hawatanyanyasika tena kupata bei ya soko la bidhaa zao.
Kwa mfano sasa hivi tunaenda kuzalisha dengu. Wilaya ya Magu ni wazalishaji wakubwa sana wa dengu. Kwa mimi naomba wao watanuke, wasikae hapo, waende moja kwa moja kwa wakulima. Kama ndio hao wanaweka mabalozi, basi wa mabalozi wahakikishe kwamba wanafika moja kwa moja kwa wakulima.
Kwa hiyo tunaposisitiza kupitia bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko ikiwepo na viazi lishe ambapo pale tayari tuna vitafiti, tunapendekeza maeneo haya zao kama hilo lipewe mkakazo sana kwa ajili ya kutatua tatizo la lishe hasa ukanda wetu huu.
Mandio Kihiyo ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato mkoani Geita.
Kama tungeweza kupata ushirikiano mzuri na wadau mbalimbali, tukatengeneza miundombinu ya umwagiliaji kwamba wakati wa mvua zikipita tunaingia kwenye umwagiliaji, tungekuwa na fursa ya uzalishaji mkubwa sana wa mpunga katika maeneo yetu.
Mwenyekiti wa bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko Salum Awadhi akizungumza katika mkutano huo kwa jengea uwezo wa wadau uliofanyika sambamba na uzinduzi wa nembo mpya ya bodi hiyo iliyopewa jina la Nguvu, anasema.
Sasa hivi kama mlisikia Mheshimiwa Rais aliongea kwa hasira siku ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali, na akasema kama kuna mashirika mengine ni mzigo kwa serikali, mengine yafutwe au mengine yaunganishwe. Na sasa hivi ipo inaendelea, serikali inaendelea na tathmini ya kuangalia mashirika yapi yaunganishwe. Tunataka tuwe kwenye position ambayo mtu yeyote akitaka kuliunganisha shirika la CPB la shirika lingine ajiulize mara mbili.
Asante Mabere Makubi kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Mwanza. Taarifa yake Mabere Makubi inanipa wasaa wa kukuletea taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania na kama inavyoonekana kwa mfumo wa jedwali. Mtazamaji, kwa ripoti hiyo kutoka BOT inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tayari mwana michezo wetu Nicholas Kiloko yuko tayari kwa kujuza kile ambacho kimejiri katika habari za michezo na burudani. Tupate mapumziko mafupi, nikirudi ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Na mtazamaji, kipenga kimelia kiashiria kwamba ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na moja kwa moja niungane na mwanamchezo wetu Nicholas Kiloko atujuze kile ambacho kimejiri katika habari za michezo na burudani. Nicholas Kiloko, uwanja ni wako katika habari za michezo, karibu.
Na asante sana Frank Godfrey kwenye upande mzima wa habari za michezo yako mengi. Kwa kuanzia tuanzie na taarifa yao BMT, ambako Baraza la Michezo la Taifa BMT limeendelea kutoa wito kwa madereva nchini kutumia elimu wanayoipata wakati wa semina ya kuongeza uelewa kwa madereva, hasa katika swala zima la mbio za magari, inaweza kuwasaidia pia kuinuka kimichezo, hasa katika mchezo huo wa mbio za magari. Akizungumza kuhusiana na fursa zinazopatikana katika mchezo wa mbio za magari, afisa habari wa BMT Nicholas Miayo amesema kwamba hiyo itawasaidia pia madereva kuelewa namna ya usalama wanatakiwa uwe kwenye upande mzima wa magari yao, lakini pia hata wao pia kufahamu vifaa vinavyopatikana katika magari yao ili waweze kuvitengeneza, hata kuhakikisha kwamba wanajiimarisha kimichezo, hasa katika mchezo mzima wa mbio za magari.
Kwanza tunapenda kuwashukuru sana wale walioandaa semina hii. Tuna uhakika kabisa semina hii itakuwa ni nzuri sana, kwa sababu wataalamu hawa waliokuja kuendesha semina hii ni watu waliobobea katika mchezo huu wa mbio za magari, ni wataalamu kutoka South Africa, na wanachokifanya kwa kweli kitawasaidia sana drivers wetu.
Hayo ni kwa upande wa BMT. Kwingineko ni kwamba kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kimewasili Dar es Salaam salama kabisa kikitokea pale Singida, ambapo kilikuwa kikishiriki mchezo wake wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup, na tukashuhudia Fiston Mayele akiwainua mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwa kupata bao 1-0, na hatimaye sasa wanaelekea kwenye mchezo wa fainali dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC, mchezo ambao unatazamiwa kupigwa katika uwanja Mkwakwani pale Tanga. Sasa viongozi pamoja na wachezaji walipata wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza mara baada ya kuwasili Dar es Salaam hapa, huku pia wakielezea fainali mbili hizo zitakaa kwa namna gani, huku pia wakiwa na michezo ya kuhitimisha ligi kuu ya Tanzania bara.
Ulikuwa mchezo mzuri wenye hadhi ya nusu fainali, maandalizi yalikuwa mazuri. Tumeshuhudia quality ikifanya maamuzi. Young Africans ina group la wachezaji, ina technical bench ambayo inajua nini nakitaka, inajua wapenzi wao wanataka nini, na jana tumedhihirisha hivyo. Katika msimu huu tumeweza kuona timu imeweza kushiriki katika makombe yote na tumefika fainali.
Hayo ni kwa upande wa Yanga. Sasa kwingineko ni kwamba michuano ya Micho Cup imezinduliwa rasmi wilayani Kibaha, ambapo uzinduzi huo ulifunguliwa kwa mechi moja kupigwa kati ya timu ya TP Pwani FC yenyewe iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Picha ya Ndege Stars ambayo yenyewe pia ilifanikiwa kuinuka baadaye na kupata ushindi. Kwa hiyo walipata mabao mawili kwa upande wa timu hii ya TP Pwani, lakini pia baadaye hawa Picha Ndege FC wenyewe pia wakapata ushindi. Sasa mwandishi wetu Monica Msomba yeye anatuhabarisha kuhusiana na taarifa hii.
Akizungumza mratibu na mwandaaji wa mashindano hayo Micho Cup amesema malengo ya kuanzisha mechi hizo ni kukuza vipaji wilaya Kibaha na kuwaweka vijana pamoja.
Lengo kubwa la mashindano haya, moja, kwanza kukuza vipaji vya mpira wilaya Kibaha; mbili, kuleta burudani; tatu, kuwafanya vijana wawe pamoja, kwa sababu kipindi kibaya sana kipindi cha jioni ndio vijana wengi wanafanya maasi, lakini tukiwakutanisha jioni kama hapa, akitoka na muda unakomesha kwenda, wanaenda kupumzika. Kwa hiyo kikubwa kuleta burudani na kuchangamsha mji wetu wa Kibaha. La pili, tunaamua kufanya mashindano haya, tuna vijana wetu kadhaa ambao tumeona wa hapa kwetu, tunataka tuwatafutie nafasi kwenye timu zingine.
Wakizungumza mara baada ya mechi hiyo, makapteni wa timu hizo mbili wameelezea mchezo huo ulivyokuwa.
Tunashukuru kwa mchezo wetu wa leo, tumeshinda 2-1 na matarajio ya mechi ijayo tuongeze juhudi tuweze kupata ushindi zaidi.
Tumepoteza mchezo, lakini matarajio yetu hayakuwa hayo, na tulipata matakwa yote ya mwalimu, tulipambana, lakini mwisho wa siku ndio mchezo wa mpira. Tumepoteza mechi 2-1.
Nawapongeza vijana wangu kwa matokeo tuliyopata mazuri, tunatarajia kupata na matokeo mengine bora zaidi baada ya mechi ya marudiano hapa.
Goli la kwanza na la pili kwa TP Pwani yamefungwa na Demba Sisia namba 11 na goli la Picha Ndege Stars limefungwa na Waziri Hisa dakika 67. Aidha, mashindano hayo mshindi wa kwanza atapata kiasi cha shilingi milioni 2. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.
Na mwani kwa upande wa anga la kitaifa, na tunahitimisha hivi kwa upande wake Monica Musomba. Kwingineko kwenye upande wa rubaa za kimataifa ni kwamba Vinicius Jr ambaye amekuwa akifanyiwa vitendo vya kibaguzi wa rangi mara kadhaa msimu huu kwenye La Liga amesema ligi hiyo ya Uhispania pamoja na La Liga kwa ujumla ni ligi ya kibaguzi na ifuatilie masuala ya ubaguzi. Vinicius alifanyiwa vitendo vya ubaguzi wa rangi na mashabiki wa Valencia katika mchezo wa La Liga kati ya Real Madrid pamoja na Valencia siku ya Jumapili katika uwanja wa Mestalla, ambapo aliwabaini mashabiki waliokuwa wakimtupia maneno ya kibaguzi, wengine wakimtaka afe, hali iliyopelekea mchezo kusimama kwa muda. Vinicius ambaye hata hivyo alitolewa kwa kadi nyekundu kwa rafu mbaya mwishoni mwa mechi hiyo iliyomalizika kwa kipigo cha bao 1-0 kwa Real Madrid. Kupitia Instagram alirejea tena na akarejea matukio ya mara kwa mara yaliyokuwa akifanyiwa unyanyasaji wa ubaguzi wa rangi na kuwashutumu viongozi wa soka la Uhispania kushindwa kulifanyia kazi swala hilo. Vinicius anadai La Liga ambayo awali ilikuwa na nyota kama Lionel Messi na Cristiano Ronaldo sasa imekuwa ni mahali pa ubaguzi. Kitendo cha ubaguzi alichofanyiwa Vinicius kimelaaniwa na wengi wakiwemo rais wa Brazil Lula da Silva, wachezaji wa zamani na wa sasa, makocha vilabu kadhaa nchini Brazil na wapenzi wa mchezo mzuri wa soka. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari akiwa kwenye mkutano wa G7 nchini Japan, rais wa Brazil Lula da Silva ametoa wito kwa FIFA na La Liga kuchukua hatua stahiki ili kutoruhusu ubaguzi wa rangi katika swala zima la mchezo wa soka. Na kwingineko ni kwamba licha ya Manchester City kutangazwa mabingwa wa ligi kuu ya England jana, hatimaye wamekabidhiwa rasmi taji lao likiwa ni la tatu mfululizo kwa vijana wa Pep Guardiola, wakisindikizwa na ushindi wa bao 1-0 waliopata dhidi ya Chelsea. Mashabiki wa Manchester City baada ya firimbi ya mwisho kulia kwenye mechi dhidi ya Chelsea iliyoisha kwa City kushinda bao 1-0, baadhi yao waliingia uwanjani kushangilia ubingwa wa tatu mfululizo kwa timu hiyo. Manchester City hadi sasa ina pointi 88 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Imebakia mechi mbili tu kumaliza kwa msimu huu. Na kumbuka hapo awali Arsenal ndio ambao walikuwa wakiongoza msimu huu, lakini hatimaye Mambo yakuwa si mazuri kwa upande wao na wamepoteza na wasubiri tu UEFA Champions League. Mimi nahitimisha hivi, Frank Godfrey, kwako.
Asante Nicholas Kiroko kwa habari hizo za michezo na burudani. Mtazamaji, tuhitimishe Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Utabiri wa Hali ya Hewa, utabiri wa saa 24 zijazo. Nikirudi nitakuja kukuaga.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika pwani ya kusini pamoja na ziwa Tanganyika na kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani ya kaskazini, ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi ya wastani. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo, wakati maeneo mengi yakionekana kuwa na hali ya ukavu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Morogoro, Dar es Salaam pamoja na Lindi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati maeneo mengi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo ya Kagera pamoja na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam, Pwani, Morogoro pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, Mbeya, mkoa wa Njombe pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka TMA ndivyo inavyohitimisha Tumaini Habari. Nikushukuru kwa kuwa nami, lakini pia kwa niaba yake Nicholas Kiroko, jina langu naitwa Frank Godfrey. Niwashukuru waliomafanikisha Tumaini Habari kukufikia hapo ulipo, lakini pia nichukue fursa hii kukushukuru mtazamaji mpendwa ambaye amechukua muda wako kutazama Tumaini Habari. Jina langu naitwa Frank Godfrey, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Television Tumaini. Tukutana wakati mwingine, mara nyingine, na kuaga kwa heri kwa sasa.